Mambo mazito, Ibraah wa Konde Gang aweza kumrarua ama kumwashia moto Harmonize kwa kudai kwamba ni muda mrefu sana lebo yake ya Konde Music Worldwide imekuwa haimtendei haki kwa sababu wamepanga mipango na mikakati mbalimbali katika kupushi muziki wake kama binafsi, lakini anaona mambo yanaingilia huko na kutoka huko, lakini bosi yeye binafsi anakuwa akifanya kazi zake nyingi sana tofauti na vile ambavyo mkataba umekuwa ukieleza kwamba ameonekana kama akiwekewa vizingiti vingi ambavyo yeye mwenyewe binafsi vimekuwa kama vikimkwaza na kumuumiza na kumfanya kila siku aweze kuwa mtu mwenye mawazo, kwa sababu tunajua msanii yoyote bwana akishakuwa kwenye lebo ndoto zake na malengo yake yanampa kwamba ni kupushiwa na kuweza kufika mbali kimziki. Sasa Ibraah kwa upande wake ameonekana kama lebo ndio imekuwa chanzo cha kumdidimiza na kumfanya afifie, badala ya lebo imeshamtoa imfanye sasa azidi kung'ara. Ibraah ameongea kwa uchungu na kuposti kwenye peji yake ya Instagram kwa kudai kwamba baadhi ya lebo hapa nchini zimekuwa zikiumiza sana baada ya kutupushi na kutupeleka mjini. Sasa wanatuacha tu mpaka tunavunda, tunaozeana na mangoma yetu ndani. Bwana, mambo yanakuwa mengi sana, lakini si vizuri ama si vyema kuweza kuyataja hapa. Lakini tunaomba viongozi wetu wa lebo pamoja na serikali iweze kutusimamia katika haya yote ambayo tunafanya na itupe jicho la pili kwenye muziki. Sasa Ibraah baada ya kufunguka maneno haya imeonekana kama kuna namna either anataka kutoka kwenye lebo ama kuna sintofahamu pamoja na marumbano kati yake na mabosi zake wakina Harmonize pamoja na baadhi ya meneja wa Konde Gang. Lakini tuliweza kumshuhudia Harmonize mwaka jana mwishoni alisema Ibraah mwaka huu ni mwaka wa kuachia albamu yake ambayo ni albamu kali, hajawapata kuona ama hajawahi kuona albamu nzuri na kali kama hii ya Ibraah ambayo atakaitoa. Lakini tuliona Ibraah akawa kimya, hajatoa chochote, lakini tujaribu labda kusikilizia na kuona inakuwaje, labda mikakati imebadilishwa na uongozi ama labda ni kama vile ambavyo mwenye Ibraah amesema kwamba wanaandika ngoma, mwisho wa siku wanabaki wanakaa nazo ngoma zinabaki zinaoza na zinavunda ndani, lakini hazitolewi, badala ya kuweza kuachiwa watu wakasikilize na wao waweze kujitengenezea vipato vyao kimaisha, lakini basi mambo yanakuwa hovyo. Ibraah ameweza pia kulalamika na kudai kwamba kuna baadhi ya wasanii wapya wamekuja wamemkuta kwenye game, lakini wanakuwa wakimuacha kwa namna moja ama namna nyingine tofauti na vile ambavyo amekuwa ikizoeleka ama yeye alivyodhani na kujiona kwamba yeye ni mkali zaidi, lakini madogo wanakuja wanamuacha tu, wanajipambania wenyewe, hawana lebo, hawana nini. Kwa mfano Dayo ni mwanamuziki ambaye anajipambania mwenyewe, hana lebo, ana force na kutoa ngoma zake na blessings zinakuwepo nyingi, watazamaji wanamsupport, ngoma zinaenda mjini, kama huu wimbo wake wa sasa hivi wa mwaka huu ambao tumeona Rayvanny ameweza kuchukua na kumsupport kufanya naye remix ambayo pia kwa namna moja ama namna nyingine inasaidia kuweza kumpush na kumpeleka mbali, kwa sababu Rayvanny tayari ameshafanya kazi na wasanii wengi. Lakini hata hivyo pia Rayvanny ni msanii mkubwa na ana namba za wafuasi wengi ukilinganisha na Dayo. Kwa hiyo basi baada ya kufanya nayo remix Rayvanny kwa namna moja ama nyingine ameweza kumpush kijana kuweza kufika mbele na kuaminika zaidi na baadhi ya wanamuziki pamoja lakini na wasanii pamoja hata mashabiki, kwa sababu mashabiki bwana wakishaaminishwa na mtu wao ambao anamwamini basi mara moja tu kumwamini huaga ni kitu usimple. Mimi nikukumbushe tu, ikiwa ni mara kwa kwanza usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari za motomoto na konki kama hizi.